Mmoja alienda kwa nabii kwa kujificha. Alipokuwa anatembea, nabii Elisha anasema huyo ni mke wa mtu fulani, maana nimesikia sauti yake kwenye miguu yake. Miguu inabeba taarifa zako. Kwa hiyo wakitaka kukubana, wanachokifanya ni kubana nyayo zako, ni kuisukuma miguu yako itoke kando. Bwana asifiwe. Ndio maana Daudi akiwa amejaa upako aliamua kuiombea miguu yake. Zaburi ya 66 mstari wa 9. Daudi anaomba kwa mzigo kwa Mungu wake. Zaburi ya 66:9. Daudi aligundua hii siwezi enda kawaida. Anasema aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe. Aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha. Aliamua kutuweka tukiwa hai, lakini pia alifanya kila anachoweza kulinda miguu yetu isisogezwe. Zaburi ya 121, Zaburi ya 121 mstari wa 3. Zaburi ya 121 mstari wa 3. Zaburi ya 121 mstari wa 3. Usiuache mguu wako usogezwe. Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie, akulinde. Mwambie mwenzako asiuache. Waambie watu wawili watatu asiuache. Waambie watu wawili watatu asiuache. Mguu wako ufanyeje? Usogezwe. Lakini pia asisinzie, akulinde. Akulinde kwa ajili ya nini? Mguu usisogezwe. Akae macho usiku na mchana kuhakikisha mguu wako hausogezwi. Nipungie mkono kama unanielewa. Nipungie mkono kama unanielewa. Asiuache mguu wako usogezwe. Kwa hiyo kusudi la kwanza la adui kupambana na miguu yako ni kuua kila kilicho chema, kuua kusudi la Mungu ndani yako na kukuondoa kwenye hatima yako. Jambo lingine ambalo adui anafanya, kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anapambana na miguu yako? Ni kunasa nafsi ya muhusika. Ni kunasa nafsi ya muhusika na kumwondoa kwenye utulivu na kuharibu kusudi la Mungu ndani yake. Ni kunasa nafsi ya muhusika, kunasa nafsi ya muhusika na kumwondoa kwenye utulivu na kuziharibu au kuharibu kusudi la Mungu ndani yake. Zaburi ya 56 mstari wa 6. Zaburi ya 56:6. Hukutanika, 1, 2, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Hukutanika, sio mtu mmoja, kikao kabisa. Wakimaliza kukutanika, wanatafuta mahali pa kujificha, alafu wanaanza kufuatilia nyayo zako. Lengo sio nyayo, lengo ni nafsi yako. Wana uhakika wakipata nyayo zako, wamepata uelewa wako, wamepata ufahamu wako, wamepata utulivu wako. Kwa hiyo wakitaka kuharibu nafsi yako, wanachotafuta cha kwanza ni nyayo zako.